Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Timu ya soka ya wanawake ya Singida Rising Star imefanikiwa kutwaa ubingwa wa soka la wanawake mkoa wa Singida kwa msimu wa mwaka 2020 na 2023 baada ya kuifunga timu ya soka ya wanawake ya Mufumbu FC mabao 2-0 katika fainali ya ligi hiyo ya mkoa kwa msimu huu. Mchezo huo wa fainali uliochezwa katika uwanja wa shule ya sekondari ya Mwenge kuanzia saa 10 kamili za alasiri, timu ya Rising Star ilipata bao la kwanza lililowekwa kimiani na Zahara Adamu katika dakika 30 ya kipindi hicho, huku Rahama Isaka akifunga bao la pili la ushindi katika dakika 90. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili walikuwa na haya ya kusema.
Mchezo ulikuwa mzuri na naamini kabisa kwamba watazamaji wameshuhudia fainali na ilikuwa inastahili kuwa fainali kwa kweli.
Najua ni ngumu sana kulea timu hizi, hasa timu za watoto wa kike, lakini wewe unazungumziaje? Sababu ni mwaka wa tatu sasa nakuona.
Ni kweli kuna changamoto kubwa katika hii sekta kwa sababu inahitaji fedha, kwa sababu kuwasafirisha hasa sisi tunatoka nje ya mji kidogo ni gharama. Kwa hiyo kuna wachezaji wanashindwa kufika kwa sababu wameshindwa kupata fedha kwa ajili ya nauli. Kwa hiyo hata kuwahendo kwa pamoja tunashindwa, na ndio maana utaona wenzetu mara nyingi wanaweza kufanikiwa kwa sababu wanao sehemu moja. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza uwekezaji na mbinu za kutafuta wafadhili wa kutusaidia kulea hivi vipaji ambavyo vinaonekana.
Sisi tulianza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza vizuri, lakini mashindano ya mwaka huu yalikuwa kidogo magumu kwa sababu upinzani ulikuwa mkubwa sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na ninafurahi mabinti walifuata maelekezo yale ambayo tunayafanyia mazoezi na tunakuja kuyafanya kwenye mechi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tulienda vizuri, tulipita hatua ya makundi. Lakini kwenye hatua ya mtoano kidogo ilikuwa ngumu. Tunamshukuru Mungu tulifungwa na timu ambayo tumeifunga fainali. Kwa hiyo tuliingia kama best loser. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tulienda tukafanyia kazi mambo yaliyotokea, makosa yaliyotokea baada ya kufungwa kwenye mechi ya hatua ya mtoano. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo yale makosa tumeyafanyia kazi na mabinti wameyaelewa vizuri makosa yetu, basi tumeweza kutumia fursa hii kushinda.
Changamoto ipi mmekutana nayo kwenye mashindano haya mwaka huu?
Changamoto kwenye mashindano nadhani ziko ndogo ndogo tu za kimpira ambazo zinafahamika. Kwa mfano kuna unaweza kuta labda kuna timu inatokea mbali, lakini labda kingine unaweza kuta timu inatokea mbali inachelewa, lakini kingine unakuta labda mchezaji amesajiliwa na timu lakini siku ya mechi unakuta haonekani. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto ambazo tumeziona kwenye baadhi ya timu katika ligi ya mwaka huu.
Mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Singida akizungumza mwenendo mzima wa ligi hiyo kwa msimu huu wa mwaka 2022/23 na changamoto zake, sambamba na katibu wa chama cha soka mkoa wa Singida Silefa Juma Mwendwa walikuwa na haya ya kusema.
Ni msimu wa pili na tunajivunia kwa sababu toka ligi tumeanza hatujawahi kupungukiwa na timu zaidi ya 10. Yaani huwa tuna 10 na kuendelea. Mwaka huu tuna timu 12 zilizoshiriki ligi. Ligi yetu ilianza rasmi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Inajumuisha jumla ya michezo ni 24 mpaka siku ya leo ya fainali. Kwa mpaka sasa tumecheza michezo 23. Huu mchezo wa fainali unakuwa ni mchezo wa 24 ambao fainali inafanyika siku ya leo Jumapili tarehe 26 katika uwanja wa Mwenge Sekondari School.
Changamoto zipi mmekutana nazo katika?
Changamoto kwa kweli ni nyingi kwa sababu unavyoona ligi ni ya watoto wa kike ambao ni ligi ya wanawake. Kama ujuavyo, ligi zetu hizi za kike zinakuwa hazina wadau wengi wanaosapoti. Kwa hiyo tuna uhaba wa wadau, wadau sio wengi kwenye hii ligi yetu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunapambana chini ya mwenyekiti ambaye ni Aju Kialatu. Yeye ndo anaisimamia hii ligi kwa kweli, kuanzia gharama zote za ligi mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo kama kuna wadau ambao wanaweza kujitokeza kutupa sapoti kwenye hii ligi yetu, tutashukuru. Lakini tunashukuru sana sababu katika miaka yote hiyo mitatu tunapata sapoti kutoka chama cha mpira wa miguu nchini TFF, ambao wanatupa sapoti kwa asilimia 100 kabisa. Yani kuanzia ratiba inapotoka tunakuwa nao mpaka tunapofika fainali hivi tunakuwa nao. Kwa hiyo wanatusapoti kwa asilimia kubwa kwenye soka letu la wanawake, na kila mara wamekuwa wakitupongeza kwa sababu ni miongoni mwa mikoa ambayo tunaendesha ligi hii kwa ufanisi.
Endesha hii ligi ikiwa ina timu nyingi na inaisha kwa wakati.
Tunafikia fainali ya ligi hii ya mkoa ambayo imekuwa ikichezwa kwa mafanikio makubwa kwa msimu wa tatu mfululizo. Lakini pili ni washukuru sana washiriki wote kwa maana ya vilabu vyote shiriki, lakini niwapongeze wakuu wa shule na viongozi wa vilabu ambavyo hawatokani na shule kwa kuhakikisha kwamba timu zinashiriki kikamilifu kuanzia tarehe ya mwanzo mpaka leo tunampata bingwa. Hongereni sana. Lakini nirudie tena kuwapongeza na kuwashukuru Chama cha Mpira wa Miguu Wanawake Mkoa wa Singida kikiongozwa na meya wa manispaa hii Mheshimiwa Yagi Maulid Kiaratu kwa kuweza kuwezesha mashindano haya kuweza kutimizwa kama ambavyo yalikuwa yamepangwa. Na naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi chama cha mpira wa miguu tunaendelea kumpongeza na tunamuomba asikate tamaa, aendelee kuhakikisha soka la wanawake kwa mkoa wa Singida, ambao kimsingi chama cha mpira wa miguu mkoa tunajivunia kwa kuwa na ligi hii msimu mitatu mfululizo chini ya uwezeshaji wake, na mpaka TFF kwa maana nchi nzima inajua Singida kuna kitu gani kinafanyika, kwa sababu TFF miongoni mwa program zake inaangalia zaidi kwenye soka la akina mama.
Afisa michezo wilaya ya Singida Samuel Kenda akizungumzia ligi kwa ujumla na soka la wanawake amekipongeza chama cha soka mkoa wa Singida Silefa kwa kufanikisha ligi hiyo kwa miaka mitatu mfululizo.
Nishukuru kwamba mpaka sasa tunasema tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tumefanikiwa kubwa na tuna mwendelezo mzuri, na hii ligi inaenda kutamatika leo ina msimu wa tatu sasa. Maanake ikimalizika leo itakuwa ni msimu wa tatu. Ni ishara tosha kwamba tunafanya kwa mafanikio makubwa. Na ukiangalia wakati naanza na sasa kuna utofauti mkubwa. Na sasa tumefikia level nzuri kwamba kuna timu ambayo inaenda kucheza ligi daraja ya kwanza, lakini pia tutakuwa tuna timu itakayoenda kucheza ligi ya mabingwa ambaye bingwa atakayepatikana leo ataenda kucheza ligi ya mabingwa. Hiyo ni ishara nzuri kwa maana yake tumeshaanza kuongeza idadi ya timu ambazo zitaenda kushiriki mashindano ya soka la wanawake. Lakini ukiacha tu hiyo mafanikio hayo, lakini pia mwamko wa watoto wa kike kucheza mpira wa miguu umekuwa ni mkubwa mno, na tumeanza hizi timu nyingine zinatoka pembezoni mwa mji kabisa. Kwa hiyo utaangalia hata sehemu ambazo tulitegemea mpira wa miguu usichezwe, lakini sasa hivi utaangalia unachezwa. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, lakini wito mkubwa ni viongozi na wadau, viongozi wa kisiasa, viongozi wa mpira na wadau wengine. Tunahitaji kuendelea kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha tunafanikisha huu mpira wa miguu wa wanawake. Ni nguvu tu kubwa inahitajika kuweka kwa maana ya wengi, kwa maana ya wadhamini. Mashindano hii ni msimu wa tatu ligi inachezwa, haina mdhamini, lakini pia hawajajitokeza wadau wengi sana kuweza angalau hata kuweka. Lakini shukuru kwamba kila mwaka tunaofanya kunakuwa kuna zawadi kwa mshindi ambao ni dalili nzuri. Tunaamini huko mbele tukapata wadau wakaweza kuweka fedha pale na ligi ikawa bora zaidi. Kwa hiyo saizi ubora wa ligi saizi unategemea sana wadau waweze kujitokeza na kuwekeza kwenye hili soka la wanawake, hasa kwa hususan kwa mkoa wa Singida ambao tayari viongozi wa chama cha mpira lakini pia na wadau wengine, serikali kwa maana ya kupitia kwa afisa michezo wameweza kuweka nguvu na kutia nia kuhakikisha kwamba soka la kike linachezwa.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.